Akipokea mpango mkakati wa miaka 5 wa shirika hilo, mkurugenzi mkuu Mohamed Hafidh amesema licha ya kuwepo ujenzi wa makazi unaoendelea katika eneo huru la vitega uchumi Fumba na kwengineko, lakini mwananchi wa kawaida anashindwa kumiliki kutokana na ukubwa wa gharama. Hivyo amesema kupitia mpango huo wananchi wa kipato cha chini wataweza kumiliki na kukodishwa nyumba hizo kulingana na uwezo wao.
Tatizo la makazi sasa hivi hasa kwenye social housing Zanzibar, kwamba hizi nyumba ambazo zimejengwa kwa ajili ya watu wanyonge zinakaliwa na kila mtu. Ukienda Michenzani, ukienda pale pengine popote, wanaokaa wengine si wanyonge hasa. Kwa strategy sasa hivi ni kujenga nyumba ambazo zitawalenga wanyonge, na tutahakikisha kwamba mnyonge hatotolewa. Kwa hiyo hata zitakuwa muda wote anakaa mtu ambaye mnyonge.
Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mustafa Aboud Jumbe amelitaka shirika hilo kutumia vyema rasilimali zake za majengo kibiashara ili liweze kujiendesha huku likiangalia zaidi wananchi wa kipato cha chini.
Bahati nzuri au mbaya, shirika lenyewe halikuanzishwa na mtaji mkubwa sana wa pesa, lakini limeanzishwa na mtaji mkubwa sana wa rasilimali asset, ambazo ni nyumba zilizojengwa za serikali mbalimbali kama nilivyozitaja Unguja na Pemba, mjini na mashamba. Thamani ya nyumba hizi bado hamjazijua zote kwa pamoja, ndio thamani ya shirika, lakini ni mtaji mkubwa sana ambao unaweza ukakusaidieni na ukakuwezesheni kwenda mbele zaidi kibiashara. Maana yake ni kwamba mnapojenga au mnapozikodisha nyumba zenu hizi au hata mtakapoziuza nyumba zenu, kwa sababu sheria inakuruhusuni, basi mwe mnafanya kibiashara.
Mpango huo wa mkakati umewasilishwa na mtaalamu kutoka kampuni ya ICT kupitia mradi wa miundombinu. Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.